Kufuatia mradi wa usambazaji wa maziwa ya bure katika shule za chekechea kaunti ya Machakos ambao ulianzishwa na gavana wa kaunti hiyo Wavinya Ndeti, usajili wa wanafunzi wa chekechea umeongezeka kwa kiwango cha juu sana.
Kuwa ametuletea.
Akizungumza alipokuwa akizuru katika shule mbalimbali ikiwemo shule ya msingi ya Mumbuni na Township katika kaunti ya Machakos kuangalia mradi huu wa usambazaji wa maziwa ya bure, waziri wa elimu katika kaunti ya Machakos Consolata Mutisya amesema kuwa idadi ya wanafunzi wa chekechea imeongezeka hadi 43,000 kutoka 37,000 tangu mpango huu uanzishwe. Akiongeza kuwa tangu kuanza kwa muhula huu wa tatu, shule zote za chekechea tayari zimepokea maziwa hayo.
Nimefurahi juu huu mpango umefanya enrollment ya watoto wetu ikaenda juu. Tukianza mpango wa maziwa na chakula tulikuwa na idadi au population ya watoto 37,000 na saa hii tuko na 43,000. Kwa hivyo tumeona mabadiliko mazuri, tumeona watoto wameongezeka sana, karibu 5,000. Hawa watoto by now wangekuwa shule, lakini because ya huu mpango wa maziwa na chakula watoto wanakuja shule na hata hawachelewi, and they are very motivated, they are very happy na wanafurahia kukunywa hii maziwa. Zetu zote za Machakos 1183 wote wanapokea maziwa kila muhula. Ukianza tunapeana maziwa, wanaanza.
Mwalimu mkuu katika shule ya Mumbuni Catherine Ngovu akisema kuwa idadi ya wanafunzi wa chekechea katika shule hiyo imeongezeka kutoka 90 hadi 137. Akisema kuwa mpango huu unawasaidia sana wanafunzi wanaokuja shuleni bila chakula, kwani wanafunzi wengi hukosa kuhudhuria shule kutokana na umaskini.
In the beginning of this year nilikuwa na watoto 90 in my pre-primary school and now I have a population of 137 because of the milk. Wakati walisikia kuna maziwa Mumbuni Primary, private schools, watoto wanaanza kutoka huko wanakuja hapa. As we talk now, I have a population of 137 pupils from 90 in January. Kwa hivyo mi nataka kusema huu mpango uendelee na asiachilie, na hata ikiwa itakuwa lini, let it continue, ndio hao watoto wakae shuleni na wawe na afya ya kutosha.
Kwa upande wake mwalimu kutoka shule ya Township Muslim Rehema Hamed amesema kuwa maziwa ambayo yanasambazwa na serikali ya kaunti yana virutubishi vyote, hivyo yanapunguza maradhi ya mara kwa mara miongoni mwa wanafunzi.
Wengine walikuwa na shida ya tumbo saa yote, kupelekwa hospitali wanaambiwa wanatakikana kuwa na calcium, lakini sasa at least with the calcium tuko nao available hapa shule. Ni maziwa ya kila wiki, hakuna siku utasema mtoto atakunywa maziwa, na ni maziwa ya iko na rutuba zote. Tulikuwa na wanafunzi 28, sasa hivi tuko 50.
Mama tosha, Mola akubariki.
Mary Kyalo, Undugu TV.